Swala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar linaongelewa na wanasiasa wengi. Baadhi yao wanasiasa wanajaribu kuja na hoja ambazo ukiziangalia utabaini ya kuwa wanadai kwamba muungano wa Tanganyika na Zanzibar hauna faida na waasisi wa muungano walikosea kuutengeneza, na wanadai basi hivyo muungano uvunjwe au kutengenezwe serikali nyingine ya tatu. Maanake kuwe na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hizi ni hoja ambazo ukiziangalia unaweza ukakubaliana nao. Kwa nini? Kwa sababu wanakuja na hoja za wamelenga zaidi maslahi, kwamba wengine wanasema Zanzibar inanyonywa, wengine wanasema Tanganyika inanyonywa. Kwa maana yake sasa hapa na sisi wananchi tunachokifanya, tunachukua hizi hoja tunaanza kuzungumza kwa hisia bila kuangalia ukweli uko wapi. Sasa nimewaletea ramani hapo ambayo inaonyesha kwamba Zanzibar kitovu cha njia kuu za biashara za bahari. Sasa itabidi tujifunze, kisha na wewe utafanya tafiti zako. Ukipata tafiti unaweza ukanikosoa au unaweza ukanisahihisha sehemu ambapo nimekosea, ili kusudi kufanya ujumbe huu uwe ni ujumbe wenye nguvu. Lengo la kutengeneza maudhui haya sio kwa ajili ya kukosoa, sio kwa ajili ya kubeza mtu yeyote, hapana. Badala yake ni kwa ajili tu ya kujifunza na kuelimisha jamii kuhusiana na kile ambacho mimi nimekifanyia tafiti na kujifunza kuhusiana ajenda hii ya muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar. Kwanza turudi nyuma, mwaka 1964 ndipo muungano ulifanyika, lakini mwaka huo huo usisahau kwamba mapinduzi ya Zanzibar yalifanyika. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar kufanyika, Zanzibar kiusalama ilikuwa haipo salama kabisa, na ndipo sasa Zanzibar ilikuwa inahitaji zaidi ulinzi. Basi hapo ndipo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tu, Tanganyika ilikuwa imeshapata uhuru tayari, maana Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961. Hivyo basi yeye akaja akaongea na muasisi mwenzake Amani Abeid Karume kuhusiana na namna ambavyo wanaweza wakailinda Zanzibar pamoja na Tanganyika. Ndipo hoja ya muungano ilipokuja. Hata Zanzibar ilikuwa inaweza kuungana na Kenya, lakini kwa nini haikuungana na Kenya? Kwa sababu mahusiano yaliyokuwepo kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Amani Abeid Karume yalikuwa ni makubwa sana. Hivyo basi kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar ilikuwa ni rahisi sana kuliko kuungana kwa Zanzibar pamoja na Kenya, kwa sababu hata hivyo Kenya na wao walikuwa wamepata uhuru mwaka 1963 kama sikosei. Maana yake Kenya na wao walikuwa wanatengeneza mfumo wao, walikuwa wanatengeneza serikali yao. Maana yake swala la muungano ilikuwa sio rahisi kulijadili ndani ya taifa la Kenya. Sasa nataka niwakumbushe kitu kimoja ambacho nimejifunza pia kwenye swala la muungano. Tangu mwanzo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Amani Abeid Karume walipingwa kabla hata muungano haujafanyika. Kwa nini walipingwa? Hawa waliokuwa wanawapinga walionekana kwamba hivi walikuwa wanaitakia mema Zanzibar na walikuwa wanaitakia mema Tanganyika. Lakini kumbuka, mapinduzi yalipofanyika kulikuwa na hatihati nyingine tena ya kupindua serikali iliyokuwepo na kutengeneza serikali nyingine. Maana yake sasa mapinduzi yangeendelea Zanzibar, maana yake kila watu wangekuwa wanapanga mikakati, tumepindua hiki tutengeneze tena kingine cha kupindua. Sasa nataka nikupe kutokana na hii ramani niliyokuonyesha kwamba ni kwa nini kuna watu wanataka muungano uvunjike. Watu wanataka muungano uvunjike si kwa hoja ambazo wanazileta. Ukiangalia nyuma ya pazia ni maslahi mapana ya mataifa mbalimbali, ni maslahi mapana ya mataifa makubwa ambayo yanajiweza kiuchumi. Kwa nini? Mataifa makubwa yanatafuta kuwa superpower, yani yanataka kuwa ni nani superpower zaidi. Yameshatoka kwenye hizi level za chini ambazo sisi mataifa yanayoendelea tupo, yanatafuta kumiliki dunia. Sasa ndugu zanguni, katika kumiliki dunia au kusema kwamba uwe superpower, unahitaji lazima uwe unatawala njia za anga, lakini pia lazima utawale njia za usafiri wa bahari. Ndugu zanguni, Zanzibar ni eneo la kimkakati sana, wala ambao hamjui, Zanzibar ni eneo la kimkakati sana katika uchumi wa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia uchumi wa Tanzania kwa pamoja. Kwa nini ninasema hivyo?
Kwa sababu Zanzibar inaunganisha Asia, Afrika pamoja na Mashariki ya Kati, lakini pia kupitia mfereji wa Suez unaweza inaunganisha hadi bara la Ulaya. Unaona namna ambavyo Zanzibar ilivyo na umuhimu. Maana yake sasa Zanzibar kunaweza kukajengwa kituo kikubwa cha kupakia na kupakua mizigo kwa meli ambazo zinatoka Asia. Kwa nini ninasema hivi? Maslahi, wanaangalia maslahi ya mataifa makubwa. Tangu mwanzo ukijifunza kwenye vita baridi, Tanzania pia ilikuwa inakabiliwa na shinikizo la kuungana na upande mmoja kati ya Magharibi au Union Soviet. Lakini baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage alikuja na msimamo wake wa kusema kwamba mimi sifungamani na upande wowote, na ndio maana mpaka leo tunasema Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo hazifungamani na sera zozote zile, ziwe sera za Magharibi pamoja na sera za Soviet. Tanzania tunashirikiana na yeyote yule ambaye ataonesha kwamba anatunufaisha sisi. Sasa nimekuletea hiyo ramani, angalia kwa umakini mzuri kabisa. Hapo hiyo mistari unayoiona imechorwa, hiyo inaonyesha njia za usafiri wa bahari. Ukiangalia huo mstari wa pink, unaonyesha unatoka Zanzibar unaenda hadi Singapore, una takriban kilomita 7,400. Hizi ni kilomita za bahari. Lakini pia ukiangalia kuna mstari wa orange ambao unatoka Zanzibar unaenda moja kwa moja hadi Mumbai, India, ambao nao una takriban kilomita 4,200. Lakini pia ukiangalia kuna mstari wa kijani ambao unatoka Zanzibar unaenda hadi Muscat, Oman, sawa? Na ukiangalia Oman hapo hapo kuna mstari wa blue ambao unatoka Muscat, Oman unaenda hadi Dubai. Lakini pia ukiangalia kuna mstari huu wa orange ambao una takriban kilomita 2,600 ambao unatoka Zanzibar unaenda kuunganisha na mfereji wa Suez, unaunganisha na mlango wa bahari ya Sham, ambapo kutoka kwenye bahari ya Sham ndipo kuna mfereji wa Suez ambapo unaunganisha na mataifa yaliyoko bara la Ulaya. Tunaiona namna ambavyo Zanzibar ilivyo na umuhimu katika uchumi au kukuza uchumi wa Afrika pamoja na uchumi wa kikanda wa Afrika ya Mashariki. Maana yake sasa hao wanaozungumzia Utanganyika na Uzanzibari tuweni nao makini. Kwa sababu gani? Kuna principle moja kwamba ukitaka kuwatawala watu ni lazima uwagawe makundi makundi. Hawa watu wameona kuichukua Tanzania na kuimiliki ni ngumu. Ili waimiliki lazima kwanza waigawe vipande. Wakisha igawe vipande ndipo wanaweza kuitawala, wanaweza kuimiliki kama wanavyotaka. Ndugu zanguni wa Tanzania, kinachotakiwa kujadiliwa sasa ni namna gani tunaimarisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ni namna gani tunaendelea kushawishi mataifa mengine ya Afrika ili kusudi tuwe na Afrika moja. Ninanukuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania, alisema kwamba Kiswahili pekee ndicho kitakachoweza kuiunganisha Afrika au kuileta Afrika moja, kama vile ambavyo Kiswahili kilitumika kuiunganisha Tanzania, akiwa na maana ya kwamba tukitaka tuungane sisi wa Afrika ni lazima tuwe na lugha ambayo itatuunganisha, na lugha yenyewe ambayo imeshaonyesha ina uwezo ni Kiswahili. Maana yake kinachotakiwa wa Tanzania ni sisi kutoa elimu ya Kiswahili kwa Waafrika ili kusudi tuungane. Kwa nini matatizo ya Afrika yanafanana? Kwa nini yanafanana? Kwa sababu yalitengenezwa na mkoloni. Kama yanafanana, tukitatua matatizo ya Tanzania bado tutaendelea kuwa na matatizo yale yale, kwa sababu nchi nyingine za Kiafrika bado zitaendeleza ile ile mifumo. Kwa maana yake sasa, njia rahisi kabisa ya kuweza kuondoa haya matatizo ni Afrika kuungana. Tukishaungana tutapunguza umaskini wa Tanzania, tutapunguza umaskini wa bara la Afrika. Kwa nini? Afrika ndilo bara pekee ambalo lina rasilimali nyingi hapa duniani. 70% ya rasilimali zinatoka Afrika. 70% ya utajiri upo Afrika. Na mataifa makubwa yanatutumia sisi wa Afrika, tunaendelea kugombana, wao wananufaika na magomvi yetu. Badala ya sisi tukae chini kuangalia ni wapi tunakosea turekebishe, sisi tunagombana. Kilichotokea South Africa Kinaitafuta pia Tanzania, kwa sababu mtakapotengana hao Wazanzibari wanarudi Zanzibari, hao Watanganyika wanarudi Tanganyika. Maana yake hapo sasa kinachotafutwa tuendelee kufukuzana kwenye mataifa ya wapi? Ya Afrika, kama kilichotokea South Africa. Wa Nigeria wanawafukuza pia wa South Africa ambao wako ndani ya Nigeria, wa Ghana wanawafukuza pia wa South Africa ambao wako ndani ya Ghana. Maana yake hapa hoja ya One Africa inakufa, kunatokea na hoja ya tunasema chuki dhidi ya wageni. Ndugu zanguni, wageni hawaleti hayo matatizo. Matatizo yetu yametengenezwa. Sasa Watanzania niwakumbushe, tuwe na busara, hekima na maarifa ya kuzungumza na serikali, kwa sababu wengi tunazungumza kwa kufuata hisia. Maana yake tunajikuta hadi tunatukana watu. Unapotukana watu usitegemee kwamba hivi utabaki na amani. Hapana, hautabaki na amani, kwa sababu unapomtukana mtu unakuwa kwenye hisia zaidi kuliko kwenye akili, na hisia huwa hazidumu muda mrefu. Hisia zikisha kutoka, upo peke yako, unaanza kujutia yale maamuzi. Maana yake ninachoomba Watanzania, tuwaze kuhusiana na muungano wa Afrika. Muungano, sisi Tanzania ndiyo senta ya muungano, ndipo wazo la kuunganisha Africa lilipozaliwa. Kwa maana yake tufanye nini? Tuanzeni kujifunza namna ya kuwaelimisha Waafrika wenzetu kuhusiana na Kiswahili na kuwaelimisha kuhusiana na umuhimu wa muungano. Tusianze kuzungumza kuhusiana na serikali tatu, serikali kuvunja muungano. Hapana, hao watu wanataka maslahi, na mbaya zaidi wanataka madaraka. Yaani hapo black and white, kinachopiganiwa ni tamaa ya madaraka. Wengine wanaona kwamba wanataka kuongoza, lakini bado hawajapata ile nafasi. Maana yake ili sasa wapate nafasi lazima walete ajenda ya kutengenezwa serikali ya tatu, ili kusudi na wao waweze kupata nini? Waweze kupata kuongoza. Ndugu zanguni, niwakumbushe kwamba Tanzania italindwa na Watanzania, Tanzania itajengwa na Watanzania. Mungu atubariki sisi wa Tanzania. Mungu atubariki sisi wa Afrika. Mungu ibariki Africa, Mungu ibariki Tanzania. Baada ya kuyasema hayo, kama unaona kwamba nimekosea sehemu utanirekebisha. Lengo la kutengeneza maudhui haya sio kugombana, ila ni kubadilishana maarifa kuhusu ninachokielewa mimi na unachokielewa wewe. Tukikiunganisha pamoja kinakuwa ni wazo lenye nguvu ambalo linaweza likatutoa hapa tulipo kwenda sehemu nyingine ya juu zaidi. Vijana Gen Z, tuamkeni. Dunia tunayoishi leo sio kama ya zamani. Mtu anakuambia hivi na wewe unafuata mawazo yake. Hapana, wewe sio robot. Inabidi ufanye uchunguzi wako mwenyewe upate majibu yaliyo sahihi. Hapo ndipo utaweza kufanya maamuzi ambayo utakuja ujishukuru kwa baadaye. Kingine ninachotaka kukihimiza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba mbadilishe sera. Ardhi ya Tanzania isiuzwe kama vile ambavyo sasa hivi wanauza ardhi ya Tanzania. Kuiuza ni kutengeneza migogoro ambayo itakuja isumbue kizazi kinachokuja. Ardhi ya Tanzania haipaswi kuuzwa, kwa sababu ikiwa tutaendelea kuuza ardhi, kuna watu wana uwezo wa kuinunua Tanzania nzima. Je, wakiwatumia Watanzania wakawapa fedha, kwambia mimi nataka ununue sehemu fulani, document wakapatiwa, alafu wakawakabidhi hawa mabwana ila kupitia majina ya Watanzania, si tutakuwa tumeuza taifa letu? Tukiuza taifa letu, kizazi kinachokuja kitaishije? Watanzania, tutumieni hekima, maarifa, busara katika kuongea na serikali. Tusitumie hisia, tutagombana.